Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah, kama tulivyokuwa tukiahidiana ya kwamba tutakuja kusoma lugha ya Kiarabu, na sina maana kwamba labda mimi ninajua sana lugha ya Kiarabu, isipokuwa mimi nipo tayari kuwasaidia wale wa chini zaidi, wa chini kabisa wale, kuwapa msingi na wao. Na kusoma kwetu tutaanzia katika adhamair, yani viwakilishi. Tuanze na kusoma viwakilishi. Mazungumzo yako mingi, mengine tutakuja kuzungumza baadaye, tusizungumze sana, muda wenyewe ni mdogo. Kwa hiyo itakapobidi baadaye tutakuja kuzungumza mingi na mingi na mingi na mingine mingi tutasoma baadaye. Sasa hivi tuanze na adhamair, viwakilishi. Na katika Kiarabu viwakilishi viko 12. Kuna kiwakilishi cha ana, kuna kiwakilishi cha anta, kuna kiwakilishi cha anti, kuna kiwakilishi cha antuma. Antuma. Hivi vingapi? 1, 2, 3, 4. Viko 12. Ina maana hapo vitakuwa vimebaki viwakilishi vinane hatujaandika. Hii ni mifano tu. Kwanza tuone mifano. Unapochukua vitendo ukavitia katika viwakilishi, sasa tuchukulie kwa mfano, usiandike kwanza. Kuna kitendo, kwa mfano kuna kitendo darabtu, kuna kitendo dhahiktu, na kitendo akaltu. Kitendo hichi asili yake ni daraba. Darabtu asili yake kitendo hichi ni daraba. Hichi asili yake ni dhahika, na hichi asili yake ni akala. Unapoketia katika dhamiri ya ana, ana maana yake ni mimi, ana maana yake mimi. Utapochukua kitendo cha daraba ukakitia katika dhamiri ya ana, kitamalizia na te na dhamme. Darabtu, ana darabtu, mimi nilipiga. Ana dhahiktu, lazima imalizie na te na dhamme. Kitendo unapoketia fi'lu madhi, kitendo kilichopita, basi ukaitia katika dhamiri ya ana, lazima imalizie na te na dhamme. Ana iwe dhahiktu. Unaposema ana akaltu, lazima imalizie na te na dhamme. Kitendo chochote unapokitia katika dhamiri ya ana, hivyo hivyo ana farihtu itamalizia na te na dhamme. Ana jalastu, mimi nilikaa. Ana qumtu, mimi nilisimama. Ana nimtu, mimi nililala. Lazima imalizie na te na dhamme hii katika dhamiri ya ana. Ukija katika dhamiri ya anta, lazima kitendo kimalizie na te na fatha kama ilivyokuwa anta, basi hii darabta iwe darabta, hii darab, hii iwe darabta, nayo imalizie na tena kama ilivyomalizia hii na fatha, na hii nayo imalizie na fatha, darabta. Na hii dhahiktu, kwa kuwa umeitia katika dhamiri ya anta, imalizie na dhahiktu, sorry, imalizie na dhahikta, dhahikta, imalizie na fatha, dhahikta, imalizie hivyo. Na hii nayo te itakuwa Akalta, akalta, kwa kuwa hichi kitendo umekitia katika anta. Anta darabta, wewe mwanamume mmoja. Anta maana yake ni wewe mwanamume mmoja. Ana maana yake mimi, anta maana yake wewe mwanamume mmoja. Hii ni mifano tu, usiandike kwanza. Anta ije darabta, wewe ulipiga, wewe mwanamume mmoja ulipiga. Anta dhahikta, wewe mwanamume mmoja ulicheka. Anta akalta, wewe mwanamume mmoja ulikula. Akalta, ulikula. Na hivyo hivyo itakuja anta jalasta, anta nimta, anta farihta, anta, hivyo manake itamalizia hivyo. Na kitendo ukija kukitia katika anti, anti hii tena kasra hapa anti, basi ukichukua hii daraba itakuwa darabti. Kama hii anti te yake ilivyomalizia na kasra, na hii nayo itakuwa na kasra vile vile. Anti darabti, na hii itakuwa dhahikti, te itakuwa na kasra, anti dhahikti, na hii akalti, akalta, sasa hii itakuwa akalti nayo vile vile, kwa kuwa umeitia katika dhamiri ya anti. Anti hii itakuwa sasa akalti nayo, akalti, akalti. Kwa hii zote nazo zitakuwa hivi: anti jalasti, anti nimti, anti istaiqadhti, itakuwa hivyo hivyo nazo. Utakapochukua sasa ukazitia katika anti, katika dhamiri ya antuma, antuma itakuwa darabtuma, darabtuma, utavuta darabtuma, utavuta antuma, darabtuma, nyinyi wawili wanaume mlipiga, nyinyi wawili mlipiga. Ikiwa wanawake ikiwa wanaume, unaambia antuma, nyinyi wawili, antuma darabtuma, nyinyi wawili mlipiga, antuma dhahiktuma, dhahiktu, dhahik, dhahik tuma, nyinyi wawili mlicheka, antuma akaltuma, nyinyi wawili mlikula. Hivyo antuma jalastuma, nyinyi wawili mlikaa, antuma nimtuma, nyinyi wawili mlilala, antuma istaqaltuma, nyinyi wawili mliamka, antuma itamalizia na ma. Hivi ndo mifano inavyokuwa katika ana itamalizia na tadhame, anta itamalizia na fatha, anti itamalizia na kasra, antuma itakuwa hivyo. Mifano ni mingi, hii ni mifano tu. Sasa tunafuta hii mifano, tuingie katika somo la leo insha Allah. Tunafuta mifano, tuingie katika somo la leo insha Allah. Ni rahisi sana hii, rahisi sana kama kunywa maji tu, rahisi sana kama kunywa maji tu basi. Hata ukisema mimi sifahamu, basi inshallah utafahamu. Hata ukisema mimi sifahamu, basi wewe utafahamu tu inshallah, akipenda Mwenyezi Mungu. Rahisi sana, wala usiogope, usiogope kabisa. Hapa sasa leo hii ndo somo la leo, tunaingia ana juu kabisa daftari. Daftari utaanzia kuandika, utaanzia kulia. Daftari utaanzia kulia kuja kushoto, maana utafungua daftari lako, daftari liko hivi, daftari liko hivi. Kwa hiyo utafungua hapa kurasa ya mwanzo, utaandika hapa kuja huku. Kizungu ndo unaandika kutoka huku kushoto kuja kulia, lakini Kiarabu unaanzia kulia kuja kushoto. Kwa hiyo juu kabisa utaandika dhamiri yako ya ana, na vizuri zaidi kitendo chako utaandika namba 1 ili tujue tumepata vitendo vingapi. Na kitendo cha leo cha kwanza inshallah kitakuwa ana dhahabtu, dhahabtu. Kitendo cha pili kitakuwa ana, huko juu kuna mstari. Cha pili kitakuwa ana Raja'tu, raja'tu. Kwa leo vitendo viwili vinatosha. Na dhamiri ya ana tutaandika. Utachukua daftari lako kama hili, utaanzia upande wa kulia, utaandika juu dhamiri yako ana na kitendo chako utatia namba 1 ili tujue baadaye tuna vitendo vingapi. Kitendo cha kwanza kitakuwa dhahabtu, na tumesema ana lazima imalizie na tena dhamme kama tulivyosema katika mifano. Ana dharabtu, ana dhahabtu. Katika mifano kuna nasema ana dharabtu, hii ana dhahabtu, ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Ana raja'tu, mimi nilirudi. Ana maana yake mimi, dhahabtu nilikwenda, raja'tu nilirudi. Vitendo viwili vinatosha kwa kuanzia. Insha Allah tutachukua kama vitendo 10 kwenda chini, kisha baadaye tutakuja katika, tutaingia katika dhamiri nyingine, hivyo hivyo tutaingia katika dhamiri nyingine. Nimeambiwa niongeze vitendo kidogo, na hapa ndio tunamalizia ni kadi, lakini nimeambiwa niongeze kidogo vitendo. Kwa naongeza kitendo. Haya, haya naongeza inshallah. Haya, ngoja niongeze. Dhahabtu, raja'tu, dakhaltu. Kitendo cha tatu kitakuwa dakhaltu. Kitakuwa dakhaltu, dakhaltu. Na kitendo cha nne kitakuwa kharajtu, kharajtu. Pamoja na kwamba nimeambiwa niongeze, lakini usomeshaji wangu mimi ni kusomesha kidogo kidogo. Bahati yake mtu, mimi nikianza kumsomesha vitendo vinne kama hivi, hiyo bahati yake sana kwa mimi. Mimi kusomesha kwangu nasomesha kidogo kidogo ili tuende vizuri mimi na mwanafunzi wangu, namsomesha kidogo. Kama bahati yake mtu, kama nitamsomesha alifu, b, t na th akafikia labda jimu, bahati yake sana mtu kwa siku ya mwanzo hiyo. Zaidi zaidi nitamsomesha alifu, b na t, alifu, b na t, kuipata ile th bahati yake. Usomeshaji wangu ni mdogo mdogo. Haya, mimi naweza nikamkatia mtu alhamdu lillahi rabbil alamin, namsikiliza, alafu nikiona ana manina naambia kaa hapa katika alhamdu tu basi inatosha kwa leo. Kwa bahati yake mtu sana. Nimeambiwa niongeze, ndio nimeongeza viwili hivi vinatosha kwa leo insha Allah. Sipendi mtu kumpa, kwa sababu ukimpa mtu vitendo vingi inawezekana sababu ya kuchoka wewe na yeye akachoka. Wewe yeye akakimbia mtu na yeye mwenyewe atakuwa afahamu. Basi hivi hapa vitendo hivi vinatosha. Ana dhamiri ana, ukitia vitendo, kitendo kilichopita tumesema te itamalizia na dhamme kama zilivyomalizia hizi hapa zote. Ana dhahabtu, itikia ana dhahabtu, ana raja'tu, ana dakhaltu, ana kharajtu, ana dhahabtu, ana raja'tu, ana dakhaltu, ana kharajtu. Manake mimi dhahabtu nilikwenda. Upande wa pili ya daftari lako unaweza kuandika tafsiri. Upande wa pili ukaandika ana, huku ukaandika mimi mwenyewe. Ana maana yake mimi, dhahabtu maana yake nilikwenda au nimekwenda, kitendo kilichopita hichi. Raja'tu ukaandika mimi nilirudi au nimerudi. Dakhaltu mimi niliingia, mimi niliingia ndani. Ana kharajtu mimi nilitoka nje. Narejea tena, ana maana yake mimi, unaweza kuandika pembeni huku kwamba ana maana yake mimi. Dhahabtu nilikwenda, raja'tu nilirudi, dakhaltu niliingia ndani, kharajtu nilitoka nje. Ana dhahabtu mimi nilikwenda, ana raja'tu mimi nilirudi, ana dakhaltu mimi niliingia ndani, ana kharajtu mimi nilitoka nje. Vitendo hivi kwa kuanzia vinatosha. Na katika kudurusu Kwanza jitahidi uandike mwenyewe kwa mkono wako, usikubali kuandikiwa na mtu. Jambo la mwanzo, tafuta daftari lako, tafuta kalamu yako na penseli yako. Kalamu ni kwa ajili ya kuandikia, penseli ni kwa ajili ya kuandikia tafsiri, au ukitaka kuandika kwa peni, we mwenyewe utaandika kwa peni tafsiri yako. Hilo moja. La pili, ujitahidi uandike mwenyewe kwa mkono wako, usikubali kuandikiwa na mtu, kwa sababu mkono wako huu ndio utopeleka katika moyo wako na akili yako. Mwenyezi Mungu amemfundisha binadamu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana, allama bilqalam, amefundisha kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha binadamu mambo chungu nzima asiyojua kwa msaada wa kalamu. Kwa hiyo andika kwa mkono wako, andika kwa mkono wako. Jitahidi kwanza uandike kwa mkono wako. Hilo la pili. La tatu, kisha kuandika, jitahidi kudurusu, na kudurusu kwako usome ujisikie, usisome kibubububu hivi. Soma sa ana dhahabtu, jisikie wewe mwenyewe, ijapokuwa si sauti kubwa, na wala usome kimya kimya hivi ukapicha kichwa tu, utakuja kuona kama umefahamu, kumbe hujafahamu kitu. Soma ujisikie japo kwa sauti ndogo. Ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Ana rajatu, mimi nilirudi. Hivyo manake hilo la tatu, usome ujisikie, udurusu, mazoezi mara kwa mara, na wala usijifanye kwamba kuna hifadhi. Soma uangalie hivi, usifanye ukafunga daftari unahifadhi. Soma hivi uangalie, ana dhahabtu, tafsiri hapa unaiona, baadaye yenyewe itaganda kwenye kichwa chako na akili yako hii. Hilo jingine. Kwa hiyo na tutakuja kumalizia hizi zote za ana mpaka chini kiasi tupate maneno kama 10. Angalia daftari lako, hesabu mistari yako kiasi ambacho tutapata vitendo 10. Usianze katikati ya daftari, anza juu, hesabu mistari, mstari utaandika, mstari utaacha, mstari utaandika, mstari utaacha. Fanya tupate vitendo kama 10 hivi. Kisha baadaye tutakuja kumaliza vitendo hivi. Tukimaliza hivi 10, tunaingia katika dhamiri ya nyingine, dhamiri ya pili. Usikubali mtu akaja akakwambia hivi katika nahnu vitakuwa hivi, katika mwambie kama we mbabe nifundisha hivi hivi nidurusu mimi, au vilopita nyuma. Usikubali mtu akakuombea vya mbele vitakuwa vipi, hata siku moja usikubali. Kama ye mbabe akudurusisha hivi hivi ulivyovisoma. Asikwambie mtu hivi katika dhamiri ya nahnu vitakuja kuwa hivi, hivi vitakuwa hivi. Kama ye mbabe akusomesha hivi hivi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajue zaidi. Na Mwenyezi Mungu ndo ajue zaidi. Kama kuna maelezo mengine inshallah tutakuja kusoma siku nyingine, lakini kwa sasa tunavisoma hivi. Labda kama mtaitikia, ana dhahabtu, raja'tu, dakhaltu, kharajtu. Ana dhahabtu, raja'tu, dakhaltu, kharajtu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye zaidi. Hilo inshallah tuachie hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Niandike Kiswahili? Kiswahili wataandika wenyewe. Kila mtu nishatafsiria tayari.